In our weekly segment of My Culture, the Kamba community had shrines dubbed Ithembo or Mathembo, where they sacrificed, celebrated, and worshipped a deity. As you on My Culture, we focus on Ithembo or Mathembo.
The Kamba believed in a monotheistic, invisible and transcendental god, Ngai or Mulungu, who lived in the sky, Yayani or Ituni. The traditional Kamba perceived the spirits of their departed ones, the Aimo or Maimo, as the intercessors between themselves and Ngai Mumbi, Mwatwangi or Mulungu. They were remembered in family rituals, offerings, and libations at individual altars. The community reserved space used as shrines, dubbed Ithembo or Mathembo. In the past, the community sacrificed, celebrated, and worshipped at the Ithembo. Present day, it serves more as a traditional symbol than a place of worship.
Na wanaanza kuabudu, na kuna mtu yule alikuwa anachaguliwa kuenda kuabudu, sio watu wote walikuwa wakiingia kule, ni mahali patakatifu. Yule mzee alichaguliwa na kumaliza karibu mwaka mzima atangamani na watu wengine.
During drought, elders would prepare to lead the community in a sacrificing session to seek God's intervention. Before any activity took place at Ithembo, the trunk had to be oiled using fat extracted from cow blessings at the Ithembo. This would be followed by a feast. The meals would include food such as kiteke, which is ugali, and milk, among others. They would then leave sugarcane, meat, among others, at the shrine, as no one could consume them.
Kamba alikuwa na mila Kikamba ya wanaita nzele, na hiyo nzele ndiyo alikuwa akitumia, anaweka ikiwa ni pombe, maziwa au damu ya ng'ombe yule amechinjwa, ndio alikuwa anatia naye.
When plants were attacked by locusts, a sheep would be slaughtered and two of its ribs removed. A locust would then be crushed between the two ribs to symbolize the annihilation of the destructive insects.
Kamba kwao ni wakati kunakuwa kiangazi au kuwe na magonjwa fulani inakuja, wakati huo ndio walikuwa wanakusanyika wazee na wanatafuta ya ng'ombe, mbuzi na chakula yote, aina ya chakula ikiwa ni mawele, mahindi, maragwe, kila aina ya chakula, na wanakuja nayo hapa na wanaanza kuabudu. Na kuna
Other activities at the shrine included seeking God's help during floods and praying for the sick. Anyone who desecrates the shrine faces severe consequences from ancestors. Children above the age of 5 were not allowed to play around it.
ilikuwa hairuhusiwi kuingia wanawake. Wanawake iko sehemu yao walikuwa kwenda kuchezea ngoma, wanaume wana sehemu yao ile wanakwenda kuketi, na watoto wako hapo.
Elders highlight that dry branches that fell off the trees could not be used as firewood. Trees used as shrines included Kitondo, Mukoyo, Mutondo, and Mumo.
Na hiyo miti aina hiyo ina miti ile inatoa maji, inatoa maziwa. Ithembo ingewekwa kwa mti mkavu, ilikuwa inawekwa kwa mti inatoa maziwa.
Jackie Wambiru, My Culture.